Pointi 6 na hii hapa ya home tuna pointi 9, magoli tunao 4, kwa hiyo hatuna shida.
Kwa sasa hivi magoli hamtaki, nataka pointi tatu muhimu.
Nini?
Sasa hivi nataka pointi tatu muhimu.
Tunataka magoli na pointi 3.
Magoli mnataka.
Si ndio maana tunayo.
Lakini magoli yenyewe hakuna.
Yapo mangapi? 4. Tuna magoli 4, kwa hiyo ukijumlisha na pointi zetu ni magoli yanayotosha kabisa. Tuna clean sheet ambazo tumecheza 3 kama kawaida. Kipa wetu hajaruhusu goli. Kama una uwezo wa kuzuia usifungwe. Ukifunga hata moja linatosha. Sisi ukuta wetu sio chekeche. Kwa hiyo tutakwenda kwa staili hii, lakini mtu akijichanganya 5 zipo pale pale parking.
Umeona upande wa pili gari limewaka.
Wapi?
Ateba.
Tusikitike kidogo. Bwana Ateba hamna kitu.
Mashine ile.
Mashine imefanya nini?
Mashine ya mabao.
Yaani ile sio mashine. Ngoja nikwambie, ni Ateba ni mchezaji wa kawaida. Labda kama atakuwa anafunga kwa offside kama vile. Lakini yule mchezaji hawezi kumkuta, hata tuseme hata Dennis Nkane amue kucheza pale namba 9. Hawezi kulingana na Ateba. Ateba mchezaji wa kawaida sana, ni mchezaji ambaye anacheza analindwa. Yaani anacheza huku analindwa hata akiotea kamba. Sasa sisi hatuna mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nasema yule ni mchezaji wa kawaida na tunawapa mechi 10. Mimi mwenyewe nawapa mechi 10. Baada ya mechi 10 ni lawama tu. Ni lawama, hakuna mchezaji kama Chama kwao. Na hakuna mchezaji wa kulainisha mchezo, japokuwa wao wanacheza wanashinda. Kushinda mechi sio ubora. Angalia hata mpira unavyocheza watengeneza vipi magoli yako. Ndio sisi tunacheza vizuri, wao wanacheza ovyo ovyo. Tukikutana wanashuka.
Shukrani.
Asante.
Unajua huyu jamaa anaongeaga ukweli, lakini leo hujaongea ukweli.
Sasa ushaanza kuharibu.